Tuko tayari? Tuko tayari?
Tuondoe mambo ya vishindo na kutuambia no Kenyans talk reggae.
Tuko tayari?
Mwishoni mwa mwaka wa 2019, virusi vya korona viliweza kuripotiwa nchini China katika mji wa Wuhan. Na tangu siku hiyo, virusi hivi vimekuwa vikisambaa kwa mwendo wa kasi katika mataifa mbalimbali hapa duniani. Taifa la Marekani, India, Brazil, Ujerumani, Italia, Uhispania na mataifa mengine yalikuwa kati ya mataifa ambayo yaliweza kuripoti visa hivi kwa wingi zaidi. Virusi hivi vilizama na kufika katika bara la Afrika na zaidi ya mataifa 50 barani Afrika yaliweza kuripoti visa hivi vya korona. Hata hivyo, virusi hivyo viliweza kubisha hodi na kufika katika taifa la Kenya ambapo virusi vilianza kuripotiwa. Tarehe 12 mwezi wa Machi mwaka huu wa 2020 ilifanyika kuwa tarehe ya kihistoria hapa nchini Kenya, kwani siku hii ndiyo Kenya iliweza kutangaza kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona humu nchini.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Tangu siku hiyo kulikuwa na mabadiliko makubwa humu nchini, shughuli nyingi zikipata kusitishwa kutokana na msambao wa COVID-19. Shughuli hizi zilikuwa pamoja na usafiri wa angani pamoja na wa barabarani.
So in the coming week, you will be observing enforcement measures that the government will have to take to make sure that what we are saying is correct.
Hata hivyo, serikali iliweka masharti makali yaliyoweza kulenga upungufu na uzuizi wa msambao wa COVID-19, ikiwemo kuvalia barakoa, kutotangamana na kutohudhuria mikutano yote ya hadhara.
Even gatherings within the streets that are unnecessary should not be held. Stay at home. Stay at home. If you are not doing anything in the town, if you are not doing anything in the shopping center, if you are not doing anything in the dukas and kiosks, if you are not doing anything in the market, we shall only be opened along guidelines that the security operators are going to observe. Go home. Stay at home.
Isitoshe, serikali iliweza kusimamisha michezo yote humu nchini. Kando na kuosha mikono kwa sabuni na maji mengi, serikali ilisisitiza uvaaji wa barakoa pamoja na kutumia sanitizer. Hiyo ilikuwa moja kati ya mbinu ambazo ziliwekwa kuzuia msambao wa virusi vya korona. Isitoshe, serikali ilisisitiza kuwa wananchi wasichezee sheria zilizowekwa za kuzuia maambukizi na msambao wa korona. Hivi majuzi, shirika la afya duniani WHO iliidhinisha chanjo ambayo inatazamiwa kumaliza nduli hili la korona katika ulimwengu. Kwa sasa, mataifa yote ya ulimwengu yanatazamia kupokea chanjo hii iliyoidhinishwa na shirika la afya duniani ili kutupilia mbali ugonjwa huu wa korona. Lakini je, ugonjwa huu utaweza kumalizwa na chanjo hii iliyoidhinishwa? Niite Godwin the Newsman.